Ila hamjui utaratibu wake. Kwanza hizo fursa zipo kwenye halmashauri zote nchini na ni takwa la kisheria, sio hiari. Iwe mbunge anakupenda, diwani anakupenda au hakupendi, ni lazima akupe. Serikali tushasema serikali hii haina dini, hatubagui mtu kwa vyama, wote tutawahudumia bila kujali itikadi za chama, dini wala makabila. Mradi sifa ya kwanza inayozingatiwa, uwe na shughuli ya kiuchumi, uwe na shughuli ya kukuingizia kipato. Ili hela hizi sio sadaka, hela hizi ni za mzunguko. Tunakupa wewe leo kijana, tunakuinua kiuchumi, lengo ujiajiri, baadaye utoe ajira kwa wenzako, alafu uzirudishe ili ziwafikie vijana wengi zaidi na makundi mengine. Sasa tuondoe dhana vijana wenzangu kwamba hela ikitoka serikalini basi ni hela ya kuliwa, ni hela ya sadaka, sio hela hizi za Magufuli. Ukila hela hizi bila kurudisha, umekula sumu. Lazima urudishe ili wapewe watu wengine, kwa sababu vijana wenye uhitaji mko wengi. Kwa nitoe wito kwa halmashauri zote nchini, pesa hizi ziende kwa vijana, ziende kwa kina mama, ziende kwa walemavu kama sheria inavyosema. Tusitumie pesa hizi kama mtaji wa kisiasa, kwa sababu utaratibu wake vijana mnaomba kupitia watendaji wa vijiji, baadaye zinakwenda kufika kwenye mabaraza la maendeleo la kata, na pale mwenyekiti wa baraza la maendeleo la kata ni diwani. Sasa isije kuwa madiwani wakaitumia kwa malengo ya kisiasa, kwa sababu fulani hajamuunga mkono au hatoki chama chake, wewe kikundi chenu hapana, ni marufuku. Mfuko huu ni kwenda kusaidia vijana wote bila kujali kundi lolote wala itikadi yoyote, ikizingatie takwa la kisheria na yale masharti yaliyowekwa. La pili, msisitizo kwenye hilo, tusiwape vijana huo mkopo wa kuondoa lawama. Maana kuna mkopo mwingine wa kuondoa lawama, ili taarifa ikija kusomwa aseme tushasaidia hapa vijana. Vijana wako 10 unawapa 500,000, unaenda kuwapa nini? Ni sawasawa na chakula, familia wako watu 8 unawapikia robo kilo, si unawapa maradhi? Hii hela kabla hujawapa siku ya kwanza, huo mkopo haurudi. Wako 10, 500,000, wanaenda kufanya biashara gani ambayo itakidhi mahitaji yao kama ajira, alafu baadaye wapate pesa ya kujikimu kwa ajili wenzao na kurudisha huo mkopo. Huo mkopo haulipiki tangu siku ya kwanza. Kwa hiyo ndio nasema viongozi wote halmashauri na viongozi wenzangu wawakilishi wa baraza la madiwani, tutoe mikopo. Bora toa kwa wachache, lakini utakuwa umewasaidia na umetoa tatizo, badala ya kusema kila mtu apate wakati haiwasaidii na haiwatoi sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na vijana wenzangu tuwe wavumilivu. Ukiona kundi la wenzenu limepata milioni 10, 20, nyinyi hamjapata, lengo la serikali ni hilo lengo, hawa milioni 10 wapate kitu ambacho kweli kitawaajiri. Hatuwezi kusema tunawasaidia mwajiri, tunawapa 200,000, tunawapa 300,000 kwa kisingizio kwenye vikoba. Vikoba vile ni shughuli ambayo ya kuwajengea uwezo na kutengeneza utamaduni mdogo wa kujiwekea fedha, baadaye ukishainuka ili tuweze kusaidia na kubali nini. Lakini huwezi kumpa mtu 200,000, atafanya biashara gani?